Tumeshakabidhiwa pikipiki, nini kinafuata? Cha kwanza, twende tukazitumie kwenye malengo mahususi yaliyokusudiwa. Mafunzo ya uafisa ugani mmepata, mafunzo ya na maelekezo kwa nini mnapewa pikipiki mmepata. Hapa tunafanya kukumbushana. Twende sasa tukawasimamia wakulima wetu, twende tukawatembelee, maana kigezo cha changamoto ya usafiri sasa hakipo tena. Tumekabidhiwa pikipiki hizi, twende tukawatembelee wakulima wetu mara kwa mara kwa kadiri inavyowezekana. Kila kilimo ni hatua, na kwa kuwa kilimo ni hatua, ina maana kila hatua mkulima anahitaji ushauri na uelekezi wa karibu wa afisa ugani kama mtaalamu wa kilimo. Twende tukawafikie, twende tukawaone, tuone sasa kilimo chenye tija kwa wakulima wetu wa halmashauri ya Mbeya DC. Jambo la pili, waheshimiwa maafisa ugani, moja ya vyanzo vikubwa vya mapato katika halmashauri hii ya Mbeya DC ni kilimo, ni ushuru unaotokana na mazao. Sisi kama maafisa ugani kwenye maeneo yetu, twendeni tukasimamie hilo, kwa kuwa vyombo vya usafiri tunavyo kwa maana ya vitendea kazi. Kwa sasa halmashauri hii mapato yake asilimia zaidi ya 70 yanatokana na kilimo. Naamini kwa vitendea kazi hivi sasa tutaona asilimia zile zinatoka 70 mpaka kuzidi 100. Kwa maana wafuatiliaji wa karibu, wasimamizi wa karibu mpo na vyombo vya usafiri mnavyo. Twende tukafanye jukumu hilo, twende tukasimamie vizuri. Jambo la tatu, waheshimiwa maafisa ugani, ni matumizi sahihi ya hivi vyombo. Tumekabidhiwa vikiwa vizima, nimefanya ukaguzi, nimejionea, na twende tukavipe heshima inayostahili, tuvitumie vyombo hivi kwa ustaarabu na kwa malengo ya kukuza kilimo na si vinginevyo.
Kikubwa vitendea kazi hivi vimeshafika. Swali nakuja kama mtendaji mimi. Mheshimiwa Rais ameshatoa vyombo hivi. Hawa watumishi wangu sasa wanaviendeshaje? Nguvu wanazo, lakini vyombo hivi havitumii maji. Vyombo hivi vinatumia mafuta. Vyombo hivi watavitumia, lakini vitahitaji kufanyiwa service. Vitafanyiwaje service? Bajeti hii tunayoandaa, mpango wetu ni kwamba tuweke mpango endelevu wa kuwa wanapata mafuta ya kuendesha vyombo hivi kila mwezi.
Kofi mengi mengi.
Lakini kwa muda wa miezi miwili, takriban miwili mitatu iliyobakia, si vyombo vitakuwa vinafanya kazi. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba mpaka hapa wanapotoka hapa tutaangalia OC zetu namna gani sasa tuwaweze kuwawezesha kuanzia hapa sasa, ili wakaenda kuwatumikia wananchi. Nimeshaongea na afisa kilimo, ameshaandaa jambo hilo, na hapa vijana hapa mlipo hapo, nyinyi kazi yenu ni moja tu. Panda pikipiki yako uende ukiwa na nuru usoni. Usiende kuwatumikia wananchi ukiwa umenuna, hapana. Ukiwa halmashauri ya Mbeya, baada ya kuwa umewezeshwa na Mheshimiwa Rais, unaenda ukiwa na nuru usoni. Unaenda kuwahudumia wananchi ukiwa na pikipiki yako taratibu. Unapaki pembeni, unamhudumia mwananchi, unahudumia watu wa kilimo ukiwa na nuru kama sasa hivi naonyesha. Maafisa ugani safi.
Jina naitwa Agnes Simon Temba, nafanya kazi kijiji cha Isebe, kata ya Maendeleo. Tunamshukuru mama kwanza kwa kutupatia hivi vifaa vya moto kwa ajili ya kurahisisha zoezi la ugani katika maeneo tunayofanyia kazi. Tunaahidi baada ya kupata vifaa hivi, ilikuwa ni ngumu kweli kutoka kwa mkulima mmoja kumpatia elimu mkulima mmoja kwenda kwa mwingine, kwa sababu jiografia ya eneo la Mbeya linajulikana kwamba ni kutoka eneo moja kwenda nyingine ni pana urefu mkubwa kiasi kwamba ilikuwa inatuia vigumu kutoka kwa mkulima mmoja kwenda kwa mkulima mwingine. Lakini baada ya kupata hivi vifaa vya moto, tunaahidi tutawafikia wakulima wengi kadri tunavyoweza ili kuweza kuwaelimisha namna ya upandaji bora, mbegu bora na mavuno bora na namna ya kuhifadhi pia nafaka watakazokuwa wamevuna. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutafanya kazi kwa weledi na tunaahidi kwamba tutazalisha kwa wingi zaidi, tutazalisha na vya ziada ili kuhakikisha Ghala la Taifa la Chakula halikosi chakula.
Kwa majina naitwa Deusdedit Byamungu Valentine, ni afisa kilimo ugani. Kwanza tunamshukuru Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia vitendea kazi hivi, kwani hapo awali ilikuwa ni changamoto kwa kuwafikia wakulima ili kutoa huduma zetu kwa ufasaha. Lakini ninaamini kwa kupatiwa vitendea kazi hivi hususan usafiri, kulingana na jiografia ya maeneo yetu, kutoka kitongoji kimoja kwenda kitongoji kingine ni changamoto, lakini kupitia usafiri huu itakuwa ni rahisi. Tutaweza kumtembelea mkulima kwa mkulima, kitongoji kwa kitongoji, hata kata kwa kata, kwa sababu awali tulikuwa tuna changamoto hiyo. Tunaamini hii kauli mbiu ya sasa ya kilimo 1030 ambayo kilimo ni biashara itaenda kutimia. Tunaamini